Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana tena kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, tutazingatia ushauri bandari da, ataka Watanzania kuiamini serikali bunge, asema uwekezaji utaleta ufanisi tija zaidi. Habari katika ukurasa wa 15. Mahojiano maalumu Msuya, ndoto za Nyerere zimetimia, asifu maendeleo bwawa la Nyerere kuhamia Dodoma, agusia ubia sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawaka mchango NSSF PSSSF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni amua mpangaji mwenzake kisa fedha ya Luko. Habari katika ukurasa wa 20. BOT ya baini viburi malipo ya dola. Habari katika ukurasa wa 2. Watanzania kusherehekea Idi Alhamisi ijayo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania kuula ajira Oman. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika waliotimuliwa CWT waomba huruma ya Samia. Habari katika kurasa za ndani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni bajeti bado moto, wadau wazidi kutoa angalizo pendekezo la kupandisha ushuru wa mafuta, vifaa vya ujenzi, huku wenye viwanda wakishangaa kodi ya maji ya kunywa. Dr. Kamala aonya mfumuko wa bei kupungua akiba ya dola. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika jamii mke alivyopoteza haki kwa kubadili jina la baba. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa taifa uchumi kidijitali mbioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Serikali yazidi kujibu hoja sakata la bandari DP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Afya ya uzazi, upandikizaji mimba waibua udhaifu mpya kwa wanaume. Habari katika ukurasa wa 13. Jarida la siasa, makundi yanapogeuka sumu ukuaji wa vyama. Habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Haki, mkopo wa shilingi trilioni 1 kuifungua Pemba Unguja. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, ujenzi wa reli SGR mbioni kukamilika, benki ya Standard Chartered ipo hatua za mwisho za utaratibu wa kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vipande vilivyobakia. Habari katika ukurasa wa 4. Chongolo akerwa kusuasua kwa miradi ya maji Chemba. Habari katika ukurasa wa 4. Umeme wa 1000 waua mpangaji. Habari katika ukurasa wa 4. Madiwani wamwangukia RC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni wanafunzi wote kupata mikopo ya elimu ya juu. Habari katika ukurasa wa 7. DC agiza kibano wakusanya ankara za maji. Habari katika ukurasa wa 4. Wafadhili wachanga dola bilioni 1.5 kusaidia Sudan. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali kuchukua hatua kukabiliana na mabadiliko tabia ya nchi. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bajeti 2023-2024, wenye viwanda wakosoa tozo bidhaa za tumbaku, petroli na diesel, bia, vitenge na kanga, saruji, uzi wa pamba. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Mpina ambana Mwigulu matumizi ya trilioni 2.7. Habari katika ukurasa wa 2. Kibano chaja wanaochelewa kulipa mafao ya wastaafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mauaji, dada wa bilionea Msuya mshtakiwa alibadili nguo kabla ya gwaride la utambulisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. BOT yasisitiza marufuku dola kutumika kulipa mahitaji nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Mayele sasa anika hatima yake Yanga. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Ninalo gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rostam Mbowe hapatoshi, amuonya kwa kauli za ubaguzi, akana kuhusika na uwekezaji bandarini. Wasira Kitila watoa darasa Lema aweka msimamo wa Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. ACT yafukua makaburi Zanzibar ni ya madai ya watu 21 kuuawa uchaguzi 2020. Habari katika ukurasa wa pili. Uwekezaji bandarini msiogope, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema Jumatano leo ni mkuu wa majeshi awatia ndimu vijana, habari katika ukurasa wa 4. Makala walanguzi wa ufuta watangaziwa kiama, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makala serikali ilivyovuna bilioni13 za uwekezaji, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awakosha wabunge Namibia, washangazwa na uwekezaji sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 3. Mpango wa miaka 10 uchumi wa kidijitali waja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbaroni kwa mauaji ya mpangaji mwenzake kisa 1000 ya umeme, habari katika ukurasa wa 3. Siku ya Eid al-Adha ni Juni 29 BAKWATA, habari katika ukurasa wa 3. Serikali hatutadharau maoni, ushauri uwekezaji wa bandari ya watu wa hofu wananchi, bandari haijauzwa, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika marufuku fedha za kigeni kulipia bidhaa huduma BOT, habari katika ukurasa wa pili. Wajumbe CWT wa muomba Samia atatue mgogoro wao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndoto kuifungua Pemba ya timia, fedha ujenzi uwanja wa ndege zapatikana, habari katika ukurasa wa pili. Tinubu awafuta kazi wakuu wa usalama, habari katika ukurasa wa 9. BOT yatoa angalizo matumizi ya dola nchini, habari katika ukurasa wa pili. Baraza la Wawakilishi uchumi wa buluu kuipaisha Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rushwa nje nje CWT, katibu mkuu atamba kutumia pesa kunyamazisha wanaomkosoa wanaompinga, ampigia simu mkurugenzi Jamvi la Habari Habibu Mchange, amuomba wayamalize, amuomba namba ya simu isiyosomeka jina lake, amtumie hela, akijiandaa kukutana naye ndani ya siku 2 kuyamaliza. Mchange amtega, ampa namba aliyoiomba. Muda mchache baadaye amtumia hongo ya milioni 1 kutoka kwa wakala. Sasa ni rasmi, anatumia makusanyo ya michango ya kila mwezi ya walimu kusambaza rushwa ili kuwahonga wajumbe wasimtoe. Wanasiasa, viongozi wa taasisi za serikali watajwa kuwa mfukoni mwake kila mwezi wakusanya mamilioni. Vigogo kadhaa wadaiwa kujengewa nyumba za kifahari kutoka kwa bilioni 4 za michango ya kila mwezi ya walimu wa CWT. Jamvi la Habari lasisitiza hakuna mjadala kwa wote wanaomdharau Rais Dr. Samia. Haiwezekani mwalimu mwajiliwa wa serikali ampuuze rais, wanaohusika wamchekee na jamvi limchekee. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Chongolo, wazazi tusimamie maadili ya watoto, wengine wanatia aibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku 10 nzito Simba, kambi ni Ulaya, usajili mpya washtua Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mmoja abaki Yanga Sports Club, Azam yafuata dawa Tunisia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City mashujaa ni kivumbi, hadithi ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Saka piga tatu England, Enrique atibua dili la Neymar Manchester United. Mtoano Jumamosi ni Mbeya City vs Mashujaa saa 10 kamili jioni uwanja wa Sokoine Mbeya.
Pata nakala yako ya gazeti Mwanasport ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.